Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Zuchu tunafahamu alikuwa ametangaza tarehe 10 kutakuwa na show ambayo zitafanyika kule Kenya, na mashabiki wakawa wanasema kwamba ukija Kenya uhakikishe kabisa umeshapatana na Tanasha Donna Oketch, uhakikishe kabisa uko salama na Mama NJ, la sivyo tutakugomea kuja kwenye show zako kwa sababu inabidi umheshimu Mama NJ, unatakiwa umheshimu Tanasha Donna Oketch kwa sababu ulimkuta pale kwa Nasibu au ulimkuta kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo inabidi Tanasha mheshimu, usipomheshimu sisi tunakugomea kuja kwenye show yako. Vilikuwa ni vitisho ambavyo aliweza kuvipata mwanzoni kabisa alipotangaza kwamba anataka kwenda Kenya kwa ajili ya show. Sasa leo pia kupitia ukurasa wake wa Instagram mwanadada Zuchu amekuja na taarifa nyingine tena ambayo inahusiana na show yake hiyo ambayo inatakiwa ifanyike huko nchini Kenya katika mji wa Nairobi. Sasa mambo yamekwenda ndivyo sivyo, ameweza kuelezea hapa sababu, lakini hapa pia nimeweza kuona mashabiki wanasema kwamba wewe usijifanye ni msanii mkubwa sana kwa sababu tunapata views wengi YouTube. Inabidi ujiangalie na usijione wewe ni mwamba, usijione wewe ni msanii tayari umeshakuwa mtu mkubwa kwenye muziki, bado sana. Sasa show, taarifa ambayo iliyopo sasa hivi ni kwamba imeweza kuahirishwa, na kupitia ukurasa wa Instagram mwanadada Zuchu ameweza kuandika na kusema kwamba watu wangu wa Kenya, familia yangu wa Kenya, nina huzuni sana kutangaza kuwa show ambayo itakuwa ifanyike Nairobi may be postponed hadi taarifa itakapotoka nyingine zaidi. Lakini habari njema ni kwamba promoter amesema kwamba muda si mrefu atatangaza tarehe kwa wale wote ambao walikuwa tayari wamesha purchase kwa show ya tarehe 10 na tarehe 11 ambao wameshachukua tiketi. Soon wataenda kutangaziwa tarehe nyingine ni lini itakuwa hiyo show inafanyika. Hasa kwamba nahuzunika sana kwa kitu ambacho kimetokea, ila niaminini, nimejaribu sana kupambania hili swala lakini ilikuwa beyond of my control. Ninawapenda sana, until the next time. Hicho ndo kitu ambacho ameweza kuandika Zuchu akiwaomba radhi watu wa Kenya, mashabiki zake, kwa kitu ambacho kimeenda, show yake imeenda ndivyo sivyo, na amesema kwamba amesogeza tarehe mbele, lakini haijatangazwa itakuwa ni lini, ila ameambia muwe tu wavumilivu. Huyu akaja akasema kwamba tafuta mashabiki dada yetu, tafuta mashabiki dada yetu, kununua views wa YouTube na streams za Boomplay kusikufanya ujione wewe ni msanii mkubwa. Hapo Kenya Nandy akienda anajaza uwanja. Marekani tena ulijieleza sana, leo tena Kenya unajieleza sana. Pole sana, ila mheshimu aliyekutangulia siku zote. Kwa huyu hapa anaamini kwamba Zuchu tiketi hazijanunuliwa kwa sababu show ilikuwa inatakiwa ifanyike leo. Show ilikuwa inatakiwa ifanyike leo. Sasa hadi kufikia leo anakuja kutoa taarifa, manake ameona tiketi hazijanunuliwa, alafu anaona sasa nikienda nitaaibika bure, bora nisogeze kwanza mbele, halafu mambo mengine yaende fresh. Kwa nikienda hivyo hivyo nitakuja kuaibika bure. Kwa hiyo akabidi a cancel na kusogeza mbele. Wasema kwa nini akakwambia anashindana na nani? Wasema unaongea nini wewe, unamjua Zuchu wewe? Kenya tunampenda sana, yeye angekuja tu, sisi tungejaza hata sehemu yoyote ambayo hawajawahi kujaza wasanii wengine. Wasema tuliza ujinga wewe, nani kakwambia Zuchu anashindana na mtu? Isitoshe hata huna hiyo pesa ya kuingia kwenye show ya Zuchu, acha kulopoka eti Zuchu atafute mashabiki. Atafute mashabiki wa nini? Hapa Kenya mashabiki ni wengi sana. Wasema hamtakuwa na mkitubeba ufala kila siku ni kupostpone tu. WCB tumeshawachoka sasa. Wasema sisi wenyewe tulijua haitafanyika. Kenya my country. Wasema lazima ungetii mkubwa wake Nandy. Welcome to Marindi Nandy. Kwa Nandy ana show yake pia huko Kenya, ndio maana na huyu Zuchu anahisi labda atakuwa amepostpone kwa sababu ya Nandy. Wasema kwamba your show lazima ingekuwa bored sana. Wanasema kwamba kila siku tu ni kupostpone, lakini pia ukishatumia haina haja. Hapo kuna mtu anamfundisha Kiingereza anamwambia kwamba ukishatumia further notice haina at the same time huwezi kuweka tena good news that promoter will soon announce.
Wanasema kwamba Zuchu, level yako ya ujinga iko juu sana. Wanasema kwamba Zuchu, karibu Kenya, sisi tuko tayari lakini kusikiliza. Wanasema kwamba wewe Zuchu, kipindi unamprovoke Tanasha and you used to be there while Tanasha was with Diamond stealing him, ulikuwa unamwibia Tanasha wetu mwanamume kipindi Tanasha yuko Tanzania. Sisi unategemea uje kwenye show alafu tujae kwamba Tanasha kipindi yupo Tanzania Zuchu alikuwa anamwibia, Zuchu alikuwa anatoka na Diamond Platnumz. Kwa hiyo na wao wa Kenya hawezi kuja kwenye show kwa sababu ulikuwa unawaibia mwanaume, ulikuwa unawaibia shemeji yao. Huyu anasema kwamba umejua watu wasingekuja kwa sababu of your pelepele. Jifunze kunyamaza, usijifanye wewe ni mkubwa na usituletee vigodoro huku, sisi hatutaki mambo ya vigodoro. Wanasema kwamba ni kwa sababu ya Kajala au wanasema kwamba mbona ghafla hivyo mailisha kuja, si ulikuwa umeshapanga na kuja kabisa. Wanasema kwamba sio mbaya Zuchu, wewe ni talented sana, tunasubiri mahit song kutoka kwako. Wasema ndoto yangu ni kumuona Zuchu na kupenda mno, sipati picha siku nikikuona live. Wasema Rayvanny na Zuchu, Rayvanny nao Zuchu kama hamtaki kukuja simwache tu, msiwe mnatusumbua. Wanasema kwamba hello, habari, hao wanaona hawana vigezo wanatambaa. Okay. Tangazo. Huyu anasema kwamba ukifanikiwa mnaandika Kiswahili. Mkishafanikiwa mnaanza kujifanya mnaongea Kiingereza. Kwani mshindwa nini kuandika Kiswahili? Kwani Wakenya sisi hatujui Kiswahili? Acha basi kujifanya unajua Kiingereza wakati haujui chochote. Huyu anasema kwamba nani anataka siri ya kuondoa okay, michirizi. Huyu anasema kwamba Zuhura Nyange, pisi ya Msela, pisi ya Diamond Platnumz, anaenjoy mzee baba ni hatari. Huyu anasema kwamba maisha yako serious kiasi hivyo. Karibuni kwenye peji yangu kwa ajili ya vichekesho zaidi. Wasema Zuchu, wacha kwanza nicheke, yaani ushinde kujaza USA mpaka Kenya. Anyway, wewe baki tu huko Tanzania kwa Diamond, huku Kenya ukija hupati watu. Wasema kwamba halafu ukija basi mlete Mondi, ukijiperformia wao wale la tu na mali yake safi Tanasha Donna Oketch, wewe ukae jukwani ukiperforma nyimbo yako hayo makwikwi. Kwamba uende na Diamond, afu Diamond utamwacha kwa Tanasha, alafu ukiwa jukwani una perform kwikwi, wao kule wanajiperform mambo yale matamu. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe comment yako chini nitapita nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.